Siku ya Jumamosi mwalimu akaja, akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka, akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule au hapo akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango.
Kia nikampeleka hospitali ya Usagara inaitwa Idetemya. Nikamfikisha pale, nikampa manesi, nikamwambia nimemleta mwanafunzi, maelekezo haya hapa. Walivyompima ndo akaniambia ana mimba. Ndo pale manesi wakamhoji, ongea sasa, mwambie mamdogo ulichokuwa unakataa. Akasema mimi nilikuwa sijijui mamdogo, naomba unisamee. Ehe, nani mwenye mimba? Akanieleza. Ambia basi twende wapi? Polisi. Ulivyonieleza hapa ndo ambie na nini na polisi kama unataka msaada. Nikamfikisha polisi, nikarudisha PF3, wakamtafuta yule mwalimu akaitwa pale. Alivyofika pale wakawa wanaongea na OCS wa kituo cha polisi, maongezi tu ya kawaida. Hiyo hiyo siku alidhaminiwa. Alivyodhaminiwa, mimi nilikuwa kazini, akawa ananitumia message, nilikuwa nimemblacklist. Nikasema ngoja nimtoe blacklist nimsikilize anataka nini. Akanitumia message, vipi? Sikujibu. Ya pili akaniambia uko wapi? Naomba tuonane tuzungumze, tujue tunafanyaje. Kaambia mimi niko kazini, muda wa kazi hauruhusu kutoka, kwa maana nishapokea kituo, basi tutaonana lini? Kesho. Asubuhi nilivyokuwa kazini, yeye aliwahi hapa kwanza mwalimu. Akamfuata mtoto akamwambia, Jenita, wakikuita wakakuuliza, waambie kwamba mama mdogo alikuwa ameniagiza mnadani Nyang'orongo, mimba ndo nilikoipatia, kwa hiyo mwenye mimba sifanyeje, simjue, nitakupa hata chochote kile. Sasa mtoto nikafika hapa asubuhi akanieleza, mama mdogo, mwalimu mkuu amekuja hapa anaongea hivi. Nikamuuliza, ye amekuja kama nani hapa? Akasema alikuwa ananibembeleza hapa, amepiga na magoti. Nikamwambia achana naye. Muda sio mrefu nikakaa nipo ndani, anakuja anagonga hodi. Nakuomba tafadhali tuongee. Alikuja na barozi, barozi akabaki pale juu hivi kuna kinjia fulani hapo. Barozi alibaki mbali, yeye ndo akaja hadi hapa mlangoni. Nikamwambia sina cha kuongea na wewe sasa hivi, siko vizuri, niache. Baadaye alivyokaa kaa akawa amenipigia simu. Ndo natoka Misungwi hapa kituo cha polisi, nimekutana na OCCID ameniambia kwamba tupime DNA. Nikamwambia sawa. Baadaye ndo akanipigia simu, nikamtega, nikampa swali. Uko tayari kuhudumia? Akasema mimi niko chochote kwa kile, ila naomba ufanyeje, unilindie kazi yangu. Nikamwambia sawa.
Baadaye akamwambia basi naomba namba ya dada yako, akamtumia namba ambayo ni ya kwangu. Basi tukawa tunaongea, akaniambia, akajitambulisha, nikamwambia naongea na nani? Akaniambia mimi naitwa mwalimu ambaye nahusika na hili swala la Jenita. Nikamwambia lengo la kunipigia simu ni nini? Akaniambia nilikuwa naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba katika hili swala tuweze kukaa tukaliongea. Nikamwambia nikusaidieje? Akaniambia mimi nilikuwa naomba mnisaidie mkae kama familia au tuweze kukaa na sisi tuweze kulijadili hili swala tuone namna itakavyokuwa. Nikamwambia haya basi mimi nakusikiliza. Akaniambia mimi niko tayari kutoa kiasi chochote kama faini. Nikamwambia sawa, wewe uko tayari kutoa kiasi gani? Akaniambia niko tayari kutoa hata milioni 1. Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Akaniambia mimi niko chini ya Ya miguu yenu, naomba mnisaidie kunilindia heshima ya kazi yangu. Niko tayari kutoa hela yoyote mtakayohitaji. Mi lengo la kumsikiliza na kumwambia hivyo sawa, tuko tayari, ni lengo la kutaka kujua kweli, maana huwezi kutoa kama hongo bila kufanya nini, kuwa na uhakika na kitu ambacho unakifanya. Nikamwambia sawa. Baadaye akawa ananisumbua, nikamwambia mimi sina vocha ya kupoteza kumpigia Restuta, maana alipompigia Restuta naongea naye alimwambia Restuta apokee simu. Nikamwambia mimi pia sina vocha ya kuchezea. Alinitumia vocha kwa namba yake kabisa, mimi hata meseji ninazo. Alinitumia vocha ya shilingi 3000. Tukawa tunaongea, baadaye ikafika hatua mimi mwenyewe nikamwambia usinipigie simu kwa sasa hivi, naingia kazini.
Mwalimu mkuu umetuchafua mno. Unajua mtoto anaweza kapata mimba wakasingiziwa huko dereva bodaboda, sijui wakina nani huko, eh? Au walimu vijana vijana wengine wa kawaida ambao ni newcomers. Mwalimu mkuu wa shule ndio anayesingiziwa. Na kwa taarifa niwaambieni, sio huyo tu. Humo humo darasani humo ana vibinti viwili, ana watoto wengine wawili. Mwalimu huyo huyo, sio mwingine, mwalimu mkuu huyo huyo anatuhumiwa mwaka jana alimpa mtoto darasa la saba mimba. Bahati mbaya kabisa na wazazi wale nitawatafuta, wakafanya alichofanya, wakamtoa yule mtoto mimba. Yupo form 1 anasoma sasa hivi. Yaani yeye ndiye awe anatuhumiwa tu. Sasa nikasema niwahabarishe. Tumemkamata, tumemfikisha mahakamani. Lakini haiwezi kuishia hapo. Hiyo ni tuhuma, lakini why atuhumiwe mwalimu mkuu? Hivi inaingia akilini, inakujaje mpaka mwalimu mkuu hata kama basi amemsingiziwa? Yaani nadharia ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Au kauli ya kumsingizia mwalimu mkuu inatoka wapi? Sasa hao watoto wakimbilie wapi? Kama tunaamini mtaani wanaweza kafanyiwa jambo baya, basi akiwa shuleni atalindwa. Mwalimu mkuu ndio anampa mimba. Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani. Hata kama ni tuhuma, anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hawa watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi. Mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyu. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi unatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja.
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo hilo.
Wewe,
Ni mama nilimuita.
wewe. Mama alikuja hakuja?
Nilimuita, alikuja.
Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue. Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyu? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea.
Kwa changamoto hii ambayo imejitokeza, ni kweli ni changamoto inayosikitisha na inatia aibu kwa taifa. Tunajifunza siku zote na kusema mwalimu ni kioo katika jamii. Sasa kioo hiki kitaonekana katika mfano huu ambao usiofaa na hatuwezi kuvumilia. Na linapotokea hili mara moja katika uongozi tunachukua hatua. Tunamtoa huyo mwalimu, tunamweka pembeni ili hatua nyingine za kiserikali ziendelee kuchukuliwa. Na kesi inapokwenda mpaka mahakamani, sasa tuna mamlaka zaidi, sasa inakwenda hatimaye itakwenda kwenye ngazi nyingine ya TSC ambao sasa watafikia hatua ya maamuzi na kuendelea katika ngazi za juu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba linapotokea jambo kama hili mara moja kwa wakati huo huo tunapolipata, sisi hatua ya kwanza ambayo tunachukua tunamuondoa kwenye nafasi yake aliyonayo na anachukua nafasi nyingine. Na hadi sasa tunachosema hivi tayari ameshatolewa kwenye nafasi yake na ipo mwalimu mwingine ambaye anaendelea na nafasi hiyo atakaendelea nayo ili hatua za kiserikali zichukuliwe kwa tabia hizi ambazo hazifai na zinazodhalilisha taifa letu kwa ujumla.
Ilikuwaje leo tumetambulishwa kama mwalimu mkuu mpaka mkuu wa wilaya amefika pale? Kwa nini yani isubiriwe mpaka leo?
Ndio, ilikuwa ni kama mwalimu kwa sababu bado yeye kama yeye alikuwa akitambulika kama mwalimu mkuu, lakini yupo mwalimu mkuu msaidizi ambaye tayari ameshafanya nini? Ameshapewa nafasi hiyo ya kuendelea nayo. Kwa hiyo sasa anapoendelea na changamoto zake anakuwa pembeni.